Vijana, lakini si vijana kwa umri, ni vijana ambao ni weledi. Mimi naomba sana na naomba tusome historia, tutaona kwa mfano hii Zanzibar. Zanzibar hii ilikuwa ni empire, imeanza tokea Unguja, Pemba, lakini imekwenda mpaka Tanzania bara yote mpaka maziwa makuu. Ilikuwa ni sehemu ya empire ya Zanzibar. Lakini aliyokuja akainyang'anya Zanzibar empire hii si wazee, si watu wazima, ni Mjerumani kijana mdogo wa miaka 30, Karl Peters. Karl Peters ukisikia jina kubwa, lakini alikuwa kijana lakini mahiri. Mwenyewe alikuja na mpango wake wa kunyang'anya, akasema anataka uwe
Hata hiyo earphone sijui hapa.
wa haraka,
Sipo hapo. Ah, hapo juu.
lakini uwe wa kutumia nguvu vile vile.
Una earphone
Hiyo.
mic.
Imewasha kule, imewasha.
Kwa hivyo ndio alokuja akaisimamia hapa, akamsimamia sultani, pamoja na kwamba alikuwa na Waingereza mahiri akina Sir John Kirk, na kule Uingereza kulikuwa na bwana mmoja mahiri akiitwa Lord Salisbury, ndio alikuwa foreign secretary. Lakini kishindo kasheshe aliwatia hapa kashashi mpaka wakaitema Tanganyika yote wakawapa Wajerumani. August 1885 kaja kuangalia hapo nje hapo Zanzibar,
Mbona hamna inasema.
akasema hii lazima mtatuachia, na ndio chanzo cha Tanganyika kuwa chini ya Ujerumani. Lakini kijana mwingine wa nchi hii, mimi natoa mifano vijana wa nchi hii walivyokuja kufanya nchi hii. Waingereza walipotaka kuidhibiti serikali hapa wakati ule ya sultani, walimleta kijana mmoja akiitwa Gerald Porter. Walimtoa Egypt walipokwenda kumfunza, wakamleta hapa 1890. Akaja ndio wa mwanzo kumwambia sultani, sasa bwana, sisi tunataka kuanzisha serikali, haya mapato ukikusanya sasa hutochukua wewe ukatumia unavyotaka, tutaanzisha idara na idara hizo viongozi tutachagua sisi, na wewe tutakuwa tukikupa mshahara. Sultani hii ndio nchi yake, ndio head of state. Wakamweka kwenye civil list, wakaambia kuanzia sasa kila mwaka tutakupa pauni 250,000, zikikutosha hazikutoshi, hizo ndio utakazotumia, pesa zitakazobaki tutaendeshea serikali. Gerald Porter, kijana mdogo wa miaka 30. Lakini Waingereza ndio walimuona huyu anatufaa, ende akaeke sawa mambo huko. Sasa si kwa sababu alikuwa kijana, lakini walikuwa vijana mahiri. Kwa hivyo na mimi ninasema kwamba nyinyi mna sifa mbili, na naomba sifa hizo mbili muzidhihirishe katika mchakato huu, kwa sababu mchakato huu ndio hatima ya nchi yenu. Kwa hivyo huu ni mchakato wenu. Sisi wengine sote used, nyie ndio wapya, ndio ambao mtafaidika na huu mchakato. Mkiachia ni nyinyi. Sisi kila mtu kashajitengenezea comfort zone yake, hataki ikose, yuko tayari. Lakini nyinyi haya ndiyo yatakayokuja kuwafaa. Kwa hivyo mimi naomba niwaambie haya kuwakumbusha kwamba nyinyi ndio kikundi cha vijana weledi wa nchi hii. Nyinyi ndio mwe Karl Peters, nyinyi ndio mwe Gerald Porter kwa hatima yetu.
Jengine, baada ya kusema hayo ya utangulizi, niseme tu kwamba sikukusudia kuchambua hii rasimu ya katiba. Najua mmenipa fursa hii, lakini hamkunipa fursa hii nifanye kazi yenu. Mmenipa fursa hii nifanye kazi yangu. Na kazi yangu ni kuwatanabahisha baadhi ya mambo ambayo yatawasaidia mtakapojadili hii rasimu. La kwanza ni kuwakumbushe kwamba hapa mmekutana, mmepewa mawaidha kwamba msizingatie mrengo wote wa siasa, lakini bado itabakia mna mawazo tofauti. Sidhani kama mtakuwa mna mawazo yote yamefanana. Kuna baadhi ya mambo mtafanana, wakati mwingine inawezekana yamefanana, lakini kila mtu atayasema namna yake, mtafikiria kama mmetofautiana, kumbe tu ni namna mlivyoyaeleza, na hiyo inaweza ikawaletea fadhaa kubwa. Kwa hiyo mimi naomba niwakumbushe kwamba nyenzo yenu ya kwanza katika majadiliano haya ni zile rules of engagement, yani kanuni za kujadili. Na kanuni ya kwanza ni ile ambayo wanafalsafa wanasema kwamba it takes courage to stand up and speak, but it takes even a greater courage to sit down and listen. Kusimama ukasema kunahitaji ushujaa kweli kweli, ujasiri. Si kila mtu anaweza akasema, na haya hayana kuzoea. Mheshimiwa Hamza anasema kila siku, lakini kila akisimama hazoei kusimama mbele za watu akasema. Mheshimiwa Hija hivyo hivyo, inakuja ile kukosa raha. Kwa hivyo kunahitaji ujasiri kusimama ukasema, lakini ujasiri mkubwa unahitajika kukaa kitako ukasikiliza. Na waomba sana, hili ndio jambo watu wengi tunalokosa. Naomba sana, simama useme, kuwa jasiri, lakini ukikaa kitako kuwa jasiri zaidi kusikiliza ya mwenzako. Nadhani tumeelewana. Lakini hili litakuwa bora zaidi, kanuni hii itakuwa na thamani zaidi kama mtajipa zawadi tukufu. Ndio kanuni ya pili ya kujadiliana. Zawadi tukufu ni ipi? Zawadi tukufu ni pale unapokubali kwamba bwana, mimi nimesema kweli, lakini huyu hoja yake kwa kweli ina mantiki zaidi, ni nzito zaidi, inafahamika zaidi na inafaa zaidi, na ukakubali kusema ama hapa kweli mimi nilisema, lakini nabadili msimamo wangu, nakubaliana nawe. Ukijifanya hivyo umejipa zawadi tukufu. Lakini ukasema madam nishasema mimi hapa siondoki, ndio hapa hapa, kata kichwa kata mguu, langu ndio hili. Hata mwenzako akaja na hoja gani, hamtofika na wala hamtosaidia mchakato huu. Na jingine ni kwamba huu ni mjadala wa hoja. Kwa hivyo kwanza tuache ushabiki wa itikadi. Nashukuru waliotangulia kusema wamelisisitiza sana hili. Maana hili ni rahisi kulisema, lakini kulitekeleza ni gumu kweli kweli. Kwa sababu ushabiki hasa wa siasa ni mahaba, na mahaba hayana kanuni. Mahaba hayana kanuni. Kuna watu hapa ikifungwa Manchester hawalali. Manchester haimjui, haijui, wala hawajui hata kama kuna Zanzibar. Lakini huku mtu anaumwa, anapomwagiwa maji, ana gomba, usimlaumu, ni mahaba. Wala usimuone mjinga, ni kwa sababu wewe hujaingia tu akakukuta. Kwa hivyo Haya mahaba hayana hoja. Utamlaumu mtu, mbona basi hili haoni? Ndiyo haoni, ndio kanuni ya mahaba. Mahaba kushakuwa na akili, basi wewe humo kwenye mahaba. Sasa na ushabiki nao ni hivyo hivyo, wakati mwingine hasa wa siasa. Kwenye siasa wachache wanaojua wanafanya nini, wanataka nini, lakini wengi ni ushabiki tu. Kama hiyo mpira, wale wachezaji na kocha wao na wenye timu wao ndo wanajua nitafuta nini, pesa. Lakini wale wanaoshabikia saa nyingine wala hawajui wanatafuta nini. Sijui kama tumeelewana. Na kuna mzee mmoja aliniambia kitu tena wa Micheweni, hana cheti wala diploma. Aliniambia, Othman, sikiliza, siasa ni kama duka. Tena kipindi hichi cha mchakato, sitaki nimtaje jina hapa. Aliniambia siasa ni kama duka. Dukani unakwenda kutafuta cha kupika kwako, unakwenda kununua. Ukishakukipata unaleta kwako kuja kutumia. Na ndio maana kwa sababu siasa ni kama duka, mara leo utaingia duka hili, kesho utaingia duka hili. Itategemea utakalopata bei nafuu, itategemea utakalopata kitu kizuri. Usishangae mtu leo katoka chama hichi, kesho kaingia chama hichi. Lakini si aghalabu mtu leo akawa Mtanganyika, kesho akawa Mtanzania, kesho akawa Mkenya, kesho kutwa akawa Mburundi. Atazaliwa Mkenya, atakufia Mkenya. Itokee tu, kwa sababu ile nchi yako ni kama nyumba yako. Utakachokipata kwenye siasa unakirudisha nyumbani kuja kupika, kutumia. Na ndio maana vyama vyote vya siasa tunaendesha sie nchi, lakini unavisikia kwa msimu wanaendesha nchi ni baraza la wawakilishi pale na serikali. Hivyo vyama utavisikia tu wenyewe wanajinasibu kwenye, lakini kusema kweli vyama vinatoa muongozo tu. Ni kama vile ukienda dukani unanunua mchele, lakini upishi ni wewe mwenyewe. Utapika nini ni wewe mwenyewe, utapika vipi wewe mwenyewe, utapika saa ngapi wewe mwenyewe. Sasa ananiambia mimi nitashangaa sana nyie wasomi, maana alikuwa akinitukana kitaalamu kwamba mtakuja kuifanya hii nchi ndio duka, na lile duka mkaifanya kama ndio nchi, ndio nyumba yenu. Sijui kama mfahamu falsafa yake. Mimi nilimfahamu kwamba hili duka la kupita, mtakwenda kuweka rahani nchi nyumba yenu kwa sababu ya kupata mchele. Mimi sijawahi kusikia mambo hayo. Utapeleka yai, utapeleka nini, utakwenda utakopa, utafanya ghilba, lakini upate mchele. Lakini huendi kuweka nyumba yako rahani dukani kwa sababu ya kupua mchele. Utakuwa mtu wa ajabu. Sasa sisi tusifanye hivyo. Kwa hivyo hii siasa tukiifuata sana, tutakuwa hayo aliyosema, tutakuja kuweka nyumba yetu rahani kwa kupata mchele. Labda kwa ufupi, maana tunajua muda mlionipa sio mkubwa wa hivyo. Mimi naomba niwatanabahishe tu kwamba mambo ya kuzingatia katika, pamoja na hayo niliyotangulia kuyasema. La kwanza ni kwamba hii ni katiba mpya na sio marekebisho ya katiba. Hii ni katiba mpya, sio marekebisho ya katiba iliyopo. Na mkitaka kujua, mimi na sahibi yangu mkubwa kule Tanzania bara, Jaji Werema, mwanasheria mkuu, ilipotoka watu wazo la kuwa na katiba mpya alisema, yani ni katiba mpya, si turekebishe tu. Aliambiwaje? Matusi yote alitukanwa yeye kwa sababu kapendekeza kurekebisha katiba. Anasema kama tuna matatizo, kama tuna kero, Jamani, turekebishe tu hii katiba, mbona inarekebishika? Yeye na waziri wake dada yangu Selina Kombani. Lakini watu wote, matusi yote wakateremshiwa wao kwamba kwa nini wanazungumzia hilo. Sasa lakini leo tukizungumza tunazungumza kama kwamba haya ni marekebisho. Basi tungemsikiliza Werema wakati ule. Kwa hivyo na madam ni katiba mpya, tuzingatie kuwa na mwelekeo mpya, si suala la kutia viraka, kubadilisha bolti. Kama ni kitu kipya, manake tuwe na mtazamo mpya, kitu hicho kiwe bora zaidi, lakini kiwe madhubuti zaidi. Kwa hivyo mnapojadili hii rasimu, nawaomba sana muachane na mawazo ya kwamba haya ni marekebisho ya katiba, maana lilikataliwa wazo hilo. Lakini jengine katika hili hili la upya, naomba niwakumbushe kwamba ukiwa na, kama unayo sheria baadaye ukaweka mpya, maana yake nia yako ni kuondoa kasoro za hii iliyopo. Na ndio maana hata kwenye muongozo wa kutafsiri sheria tuna sheria sisi namba 7 ya mwaka 84 hapa Zanzibar, ambayo ni common takriban nchi zote ina sheria tunaita sheria ya kuongoza namna ya kutafsiri sheria. Sasa hii sheria kifungu cha 6 inasema kwamba unapokutana na sheria mpya kwa jambo ambalo lilikuwepo, basi unatakiwa wewe unaitafsiri hiyo sheria, uitafsiri hii sheria kwamba imekusudia kuondoa lililokuwepo, kasoro iliyokuwepo. Wanasema any new law is remedial and it should be interpreted broadly, purposive, to give effect to the removal of mischief iliyokuwepo kabla. Kwa hivyo hata kama imeandikwa vipi, wewe ukisema sasa hili mbona lilikusudi, hili lilikuwepo kabla. Kwa hivyo hivi ilivyoandikwa haikusudii kwamba kulirejesha lile lile. Hii lazima kama hichi kifungu kimerekebishwa, maana yake inakusudia kurekebisha. Kwa hivyo na sisi hilo ndo jambo la kuzingatia kwamba katiba mpya madhumuni yake, na itakuwa kweli katiba mpya kama itaondoa kasoro ziliopo. Na mimi ninasema kuna mambo mengi, lakini kwa sisi Zanzibar, maana mengi tutayazungumza kwenye katiba yetu, hayo yaliyomo kwenye katiba mpya. Lakini sisi la muhimu ni katika kuondoa kasoro za muungano. Sasa na hapa ndio kuna tatizo, na kuna matatizo ya namna mbili katika hii suala la kuondoa kasoro ziliopo. Tuna kasoro ya kwanza, na pengine na wasiwasi wajumbe sije kwa mkayachukua ya huko mlioyasikia mkayaleta humu ndani, tapata shida. Lazima muwe makini. Kasoro ya kwanza ni kwamba hizi kasoro kuna watu wanazielewa vizuri sana, kuna wengine wanazizungumza tu lakini kuna watu ni kama wakosha maiti, wanazielewa vizuri hizi kasoro ziliopo, lakini alokuja matangani ndio yeye anataka kusema ile anamjua zaidi maiti kuliko yalomkosha. Hii ndio ajabu ya kwanza, tatizo la kwanza liliopo, kwamba alokuja matangani ndio anasema mimi namjua zaidi huyu maiti kuliko huyu alomkosha. Na wapo ambao wanazijua hizi, Lakini sasa wanazificha, wanaona aibu kuzisema, wanaona haya kuzisema, na wanawahasimu hata wanaozisema. Tumeelewana? Wamekuwa ile hadithi ya Baniani aliokota mfuko na pesa, akaambiwa hizi ili ziwe zako lazima utangaze. Akasema hilo si tatizo. Akapita mitaani anatangaza, nani poteza mafuko ndani yake iko pesa. Kidogo kidogo anaisema lile la pesa halisemi watu. Sasa wako mabaniani wengi waliokota katika hili, wanayajua, ni weledi, ni wataalamu, wamekaa kwenye vikao vikubwa. Na bahati nzuri sisi Zanzibar katika hili tuna nyaraka nyingi, na zile nyaraka kwenye hiyo sheria yenyewe ya marekebisho ya katiba zimetajwa kwamba hizi zitumike. Kwa maana hiyo si siri. Kuna ripoti ya kina Amina, sijui kuna ripoti ya nini ya mambo chungu ambazo zimeainisha, na ni nyaraka za serikali zimeainisha haya ni ndio matatizo jamani ya muungano. Lakini leo mtu akizisema anasema za yule baniani. Sasa mimi nawaomba sana, wengine hawataki kuzisema kwa sababu wanaona pakirekebishwa hapa mimi ndo nitakosa. Wako ambao watu ni wabunge tu wakuona kwamba la bunge sasa litakuwa hivi ndio mimi nitakosa ubunge. Wapo. Kwa hivyo anataka liendelee hivi hivi lilivyo, si atapata kiti. Tuseme ukweli, hapa ndio pahala pa kusema ukweli katika jambo la nchi hii. Ni nchi yenu, na nyinyi wengine wana maslahi yao sasa hivi vested. Nyinyi mna maslahi gani zaidi ya mustakabala wenu na future yenu kama watu wa nchi hii, sio wa kesho, wa leo. Kwa hivyo mimi nawaomba, ikiwezekana hata zile ripoti zilizotajwa ni vizuri mkazitafuta, au mkatafuta watu wala msilione haya katika kulisema kama hawa wengine. Wao na sababu zao la kulionea haya. Lakini tatizo la pili kubwa ni kwamba wapo ambao wanazijua hizi kasoro, hawazijui hizi kasoro, na hawa ndio wengi, lakini wanazizungumza kwa hamasa kubwa kweli kweli. Kwa hivyo kwa mwingine na wewe usizijua unaweza ukasema hii ndio point. Kumbe mwingine anazungumza kwa hamasa lakini anaugua tu, lakini maskini hajui anaugua nini, yeye anaona anaumwa. Lakini Mungu kampa uhodari wa kuugua mpaka nyumba ya sita mnamsikia huko kuna mgonjwa. Lakini ukienda ukimuuliza unaumwa nini, anasema mimi naumwa tu, tafuteni daktari. Sasa mimi naomba kidogo, ndio maana nikasema niwatanabahishe baadhi ya zile kasoro za msingi ambazo ni vizuri kama tunakubaliana kwamba mchakato huu utakuwa na maana kama utaondoa kasoro za muungano. Basi mimi naomba niwatanabahishe. Mimi si wa hadithi ya Baniani wala si ya huyu muuguaji. Nimeanza kazi wakati mzuri. Nilipoanza tu nikaingia kwenye kamati ya Shelukindo, nikaingia kwenye kamati chungu nzima. Naamini katika nchi hii kwa ninaowajua waliopo, mimi ndo mtu ambaye nina rekodi ya kuingia kwenye kamati nyingi za kero za muungano na kuhudhuria vikao vingi kuliko mtu yoyote. Kama yuko atasema, lakini naamini kwamba kwa hivyo nitakuwa siwatendei haki. Mmeniita, nataka kujadili hatima ya nchi yetu katika wakati huu Nisiwaambie yale, wala haya sisemi kwamba ndio muyachukue, si binding. Nasema muyaseme, muyasikie, nyinyi wenyewe ndio mtaamua. Kama kule mahakamani akiitwa hata expert witness, mahakama haifungwi kukubali alichokisema, lakini msikilize ili ipate sababu ya kukataa pale itakapokataa. Lakini la kwanza, kwa sababu ya muda niyaseme haraka haraka. La kwanza ni ule msingi wa muungano, kwamba nchi hii tuliungana nchi mbili huru, na sovereignty tulipoungana mwaka 64 tulikuwa na kiti Umoja Mataifa, wenzetu walikuwa na kiti Umoja Mataifa. Na sovereignty haipimwi kwa demography wala geography. Nguvu ndio itapimwa kwa uwezo wako wa kufanya mambo. Lakini sovereignty, kwa hivyo tulikuwa nchi mbili huru. Tulichokubaliana kuunganisha mambo yetu, kuyafanya kwa pamoja kwa faida. Ni kama watu ambao walikuwa na shamba mbili tofauti wakaamua kufanya ujima, wakafanya na ushirika, basi sehemu hii wamepakana pengine, basi sehemu hii tulime pamoja, huku na huku, kila mtu. Lakini hawakukusudia kwamba basi mmoja anampa shamba lake mwenzake, wala mwingine kwamba shamba lake mwenziwe alichukue. Kwa hivyo msingi wa muungano ni kwamba tuliungana tukiwa nchi mbili huru. Zanzibar si wilaya, si mkoa, wala si jimbo la nchi nyingine. This is a sovereign, was a sovereign. Na tulipoingia kwenye muungano tuliingia tukiwa na msingi huo. Kwa hivyo hili, lakini katika hili tumesema kwamba tunaungana. Katika kuungana kuna mambo utasema haya tunakubaliana, yeye atoe na wewe utoe. Kuchanga ni kuchangizana. Isiwe wewe tu ndio umetoa, yeye kabakia nayo akaongeza na yale ya kwako. Hiyo itakuwa sio changi. Hiyo mnachangizana, hamchangizani. Kwa hivyo katiba mpya ni lazima iheshimu hilo la kwamba sisi tuliungana tukiwa nchi huru, na hatukukusudia kwa kuungana kule kwamba tuwe jimbo la pahala pengine. Tulikusudia tutafute njia nyingine. Maana wengine sasa hivi wakwambia watu duniani wanaungana. Ndio wanaungana, na wameungana zamani. Na walioungana zamani kwa misingi ya heshima wamekuwa na miungano ambayo nchi zile zimepata heshima, zimepata maendeleo. Waswisi ukiangalia historia yao wameungana 1292 ndio walipoanza kuungana. Wakafanya katiba 1848. Na wameende, lakini muungano wao ndio the most stable, lakini wanajadili kwa sababu waliheshimiana. Na ndio maana katiba ya Uswisi inasema cantons are sovereign. Wale walioungana wale wako sovereign, katiba yao ndio inavyosema. Insofar as haito contradict ule muungano, lakini imetambua hivyo. Kwa hivyo hili ni lazima liendelee kutambuliwa kwamba tuliungana kwa msingi, kwa sababu tukikosea hapo tutakosea yote, na mtaona mko kwenye rasimu kwamba watu wameanza kufikiria kwamba kwa kuungana Zanzibar basi tena ilikuwa political subdivision ya Tanganyika. That is not true. That will never be true. Lakini kasoro ya pili ni ile ambayo imekuwa ikizungumzwa siku nyingi kwa namna tofauti, na ambayo sasa tunafanya juhudi kubwa kuendelea kuimarisha badala ya kuitatua, kwamba hii ndio kasoro mama.
Hii ndio kasoro kubwa, hii ndio fitina ya muungano huu, uruhani wa Tanganyika. Mimi naona labda niuite hivyo, mtanifahamu zaidi. Hii kwamba uruhani wa Tanganyika ndio kasoro ya msingi, kwamba imo ndani ya muungano, haipo, ipo, haipo. Lakini kipanda kichwani katoa jina, unaiona inasema nipo. Sasa hivi inasema hata jina sio lake hilo, inataka jina lile lile ambalo ni letu la pamoja. Sasa hii ndio fitina kubwa ya muungano. Lazima tuwe wa kweli katika nchi. Huwezi kumuonea haya mtu. Chukua jambo, wanaambia wenzangu, napozungumza nguvu ya madaktari, naambia katika watu wanaoaminiwa duniani madaktari. Maana katika jambo ambalo mtu yoyote duniani, mwanamume yoyote hamwamini mtu ni kwa mkewe, wala hana haya wala haoni vibaya wala daktari tu ndiye anayemwamini. Akamwachia, alafu akirudi akauliza tu, ehe, nadaiwa pesa ngapi? Aje lini tena? Kesho. Sasa na jambo la nchi jamani ni zaidi ya hiyo. Sijui hapa hata daktari hatumuamini. Na lazima tuwe hivyo, vinginevyo. Sasa hili tukitizama tokea marehemu Mzee Karume, sababu jamani ya kuanzishwa PBZ ni kwa sababu Mzee Karume aliuona uruhani wa Tanganyika, akasema sasa pesa zangu serikali ya muungano inasema niwape wao, na mimi ninavyojua serikali ya muungano mle ndani mna Tanganyika. Ingekuwa mimi naamini Mzee Karume asingeanzisha PBZ kama ingekuwa Tanganyika ipo, si ruhani, iko pembeni, inajulikana, wana chombo cha muungano, naamini asingekuwa na mashaka, akaanzisha PBZ. Yule bwana alikuwa na maarifa, yule bwana aliona mbali, na yule bwana kusema kweli alitumia akili kubwa, wala hakugombana na mtu. Maana ile sheria kuanzisha BOT ndo alioisaini, lakini huku aliporudi akasema, akaunda tume yake, wakaanzisha PBZ mpaka juzi. Lakini Mzee Jumbe alitaka kuja na hirizi ya huyu ruhani, akasema ampandishe kichwani amchukue, akamzidi. Kwa sababu ndio hiyo akafanywa mtu mjinga, akadhalilika, akaambiwa na kichekesho mbele za watu. Moja na moja mtu anasema tatu, ndiyo moja na moja tatu. Kwa sababu Mzee Jumbe mtu ana akili, kasoma, anafahamu. Asema moja na moja tatu, kwa sababu hiyo moja nyingine mna mbili, moja ni ruhani. Ndio formula yake. Sasa ndio maana tunapata shida hii iliyopo leo. Unajiuliza TFF ni chama shirikisho la mpira la wapi? Maana mimi naamini, na hivi naomba niseme hadharani, kama leo tutafungua kesi kuishtaki TFF, haiwezi kuwa mwanachama wa FIFA, kwa sababu haiwakilishi Tanzania, haiwakilishi United Republic of Tanzania. Kama ilivyokuwa ZFA haiwakilishi United Republic of Tanzania. Position ya TFF na ZFA ni sawa sawa. Unaposema kawakilisha kwa misingi gani?
Sasa haya ni kwa sababu ya uruhani wa Tanganyika. Yako mengi.